Na watu wangu, kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe katika channel hii. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment katika channel hii, maana siku hii ya leo tunaenda kufanya maajabu na miujiza na pia kuweza kufunza wengine wenye wako huko nje. Sasa watu wangu, nimeweza kuitwa mpaka hapa na mzee mmoja ambapo kijana wake ameweza kupatwa na matatizo, na ningependa tu aweze kujieleza na pia atatueleza ni nini yenye imefanya mpaka kijana wake akaweza kufikisha kukua katika hali hii. Naam mzee.
Yes, karibu sana.
Asante.
Mimi nashukuru kwa kutembelea hapa Pastor.
Ndio.
Huyu kijana yangu ameanza kugonjeka, akawa mgonjwa, akawa mgonjwa.
Naam. Ndio.
Sasa mambo ya usichana ilimletea shida, mwanamke mmoja kujako naye hapa. Sasa saa hizi ndio naona anaendelea kwa mgonjwa sana.
Ndio.
Ya, naomba Pastor mtusaidie.
Shida ilikuwa ni nini? Ningependa tu aweze kujieleza. Utaweza tu kutueleza. Unaitwa nani?
Naitwa Kevin.
Naam. Sasa Kevin, utaweza kutueleza tatizo ilikuwa ni nini mpaka ukaweza kufikia mahali hapa, maana pia watu wangependa waweze kujua.
Ndiyo. Mimi nilipendana na mwanamke huko nje na sikujua ni mwanamke ya mtu.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Sasa wakati tulipendana, nikakuja na yeye tukafanya mapenzi, na kumbe rafiki yangu mwingine aliniona na yeye, akaenda akaambia bwana yake.
Ndio. Ndio. Naam. Mm. Mm. Naam.
Bwana yake ikabidi ametafuta njia ingine.
Ndio. Mm.
Akasema lazima nitajuta.
Naam. Ndio.
Sasa kumbe huyo mwanaume alienda kufanya mambo yake, ndio nikasikia tu huku chini nikianza kusikia uchungu.
Mm. Naam. Mm. Pole.
Kwa saa hii mchungaji, imefura hata siwezi kutembea vizuri.
Mm. Mm.
Nasikia uchungu sana kwa sababu tu ya kutembea na mwanamke wenyewe.
Naam. Sasa wewe ulikuwa unatembea na mwanamke wa wenyewe, na si unajua vizuri mwanamke wa wenyewe ni sumu.
Ndio, ndio,
Na wewe ni kwa nini umetembea na mwanamke wa wenyewe? Kwa sababu hata nikipigiwa mzee wako aliniambia si tabia yako ya kwanza.
ndio,
Mm. Kwa hivyo wewe mwenyewe unakiri ni tabia yako.
ndio, napendanga tu mwanamke wenyewe kama ni mzuri, ako na sura mzuri na ameumbika, lazima tu mimi nimtongoze.
Mm. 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 Na hiyo tabia ulianza kuanzia muda gani?
Ni muda mfupi tu, miezi kama 6 7 hivi imeisha.
Mm. Mm.
Ndio.
Lakini sasa Kelvin, mwanamke wa mtu si mzuri.
Ndio pastor.
Unaona sasa matatizo yenye imeweza kukuletea mpaka sasa hivi uko hapa.
Hata sasa siwezi tembea, ninasikia uchungu sana.
Mm. Mimi hata nikisema tuweze kusaidia, mwenye anasamea ni Mwenyezi Mungu, sio sisi binadamu.
Ndio, ndio, ndio.
Unaona, na makosa yenye wewe umefanya, umefanya makosa mbaya, kwa sababu mtu akikaa na mke wake na kumweka kwa nyumba, nyinyi vijana barobaro, wewe unaenda unatongoza mwanamke wake na mwanaume wa mtu ameenda kazi kutafutia familia yake, bibi
Ni kweli.
Hey.
na watoto, wewe unakuja unajistareka na huyo mwanamke. Wewe unataka kusema mtu kama huyo anaweza kukuachilia kweli?
Hapana, ni ngumu.
Ni ngumu, si ndio?
Ndio.
Na ni kwa nini wewe vile uliweza kuchukua jukumu, ulikuwa unajua wewe ni bibi ya mtu ama hukujua?
Nilikuwa tu najua.
Na kwa nini wewe ukaenda kwa bibi ya mtu?
Ni vile tu yeye alikuwa alini attract sana.
Mm.
Alini attract sana, nikapendezwa na yeye.
Mm. Ni sawa. Sasa kitu yenye ipo, unajua ukweli ni mzuri, na vile umeweza kuzungumza ukweli, Mungu anaweza kusamea, umeona.
Ndio.
Lakini sasa kabla ya hiyo yote, utarudi mpaka kwa huyo mwanaume hapa, na tutaweza kuita huyo mwanaume mzee, si
Ndio.
Ndio, ndio.
ndio?
Hakuje.
Hatutaweza kumponya immediately kabla ya mzee wake hajaweza kufika, kwa sababu itakuwa vibaya sana, umeona.
Yeah. Hapo sasa.
Hapo mimi hata kama nina huyo uwezo wa kutoa uponyaji, nitoe uponyaji kwake na hajaweza kuomba ule mwanaume msamaha, si vizuri, umeona.
Si vizuri paka.
Na makosa yenye tu ule mwanaume alifanya ni kuweza kuenda kwa njia, atatuambia alienda kwa njia gani.
Yeah. Yeah.
Maana pia ukikosa nayo, hata Mungu ako na uwezo wa kukupa adhabu, sio mganga tu peke yake, umeona.
Yeah. Yeah.
Sasa wewe cha kufanya, tutaweza kuita huyo mwanaume wake hapa.
Yeah.
Atakuwa amekaa hapa Tuweze kuongea na yeye na huyo mwanamke pia aweze kuomba msamaha.
Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Uombe msamaha mbele ya huyo bwana huyo mwanamke, na huyo mwanamke pia yeye pia kuna tabia mbaya.
Mwanamke.
Pia yeye aombe huyo mzee msamaha.
Yeah.
Huyo mzee atakapokuwa amekaa hapa akisikiza kilio chako unapoomba msamaha, mimi nitaweza kukufungua.
Yeah.
Ndio.
Unanisikia vizuri?
Nimekusikia.
Na kwa saa hii nitakuachia mafuta ya mtume yenye nitakuwa niko nayo huko, yenye nimekuja nayo, itakutuliza.
Yeah.
Asante.
Na mimi sitakufanyia maombi yote kwa sababu hii ni tabia ya kujitakia.
Asante.
Yeah.
Asante.
Na itakuwa ni vibaya sana niweze kuponya wa kitu yenye umejitakia na ulikuwa unajua kabisa ni mwanamke wa mtu.
Ndio.
Yeah.
Umeona, ingekuwa hujui ni mwanamke wa mtu, hapo mimi ningesema nikupatie uponyaji na ungepona saa hii.
Sawa.
Lakini sitafanya hivyo kwa sababu itakuwa pia ninaonesha watu wengine na wafunza vibaya, na ambapo inafaa watu wajue kwamba kutembea na mke wa mtu si vizuri.
Mm.
Si unaona chenye kimekukuta leo?
Si vizuri.
Nasikia vibaya sana Pastor.
Sasa unaweza tembea tena na mwanamke wa mtu?
Ah, tena sitawahi rudia tena.
Tabia kama hii itaisha ama itaisha?
Itaipiti imeisha hivyo. Itaisha hivyo.
Ni sawa. Mimi sasa cha kufanya nitaweza kuenda na majina yako kwa sababu mzee alikuwa amenipigia na akaweza kuweka dhabihu yake na akasema niweze kukuja paka hapa niweze kukuona
Yeah.
Mm.
na niweze kukuombea ili uweze kuwa sawa.
Yeah.
Lakini mzee, nikuondoe tu hofu. Mtoto wako atapona, atarudi sawa, lakini mpaka aombe msamaha na huyo mzee akuwe hapa na huyo mwanamke watoke kwa roho yake kwamba wamekusamea
Asante. Yeah. Yeah.
Mm.
na hiyo tabia imeisha.
Kweli.
Yeah.
Na tafadhali usiweze kurudi katika hiyo tabia.
Sitarudi Pastor.
Wewe uko na bibi?
Sina bibi.
Una bibi?
Ndio.
Uko na miaka ngapi sasa hivi?
Niko na 25.
25.
Ndio.
Yeah.
Sasa tafadhali ndugu yangu, tafuta mwanamke uoe, mweke kwa nyumba.
Ndio Pastor. Ndio nimesikia.
Mambo ya kuenda huku huku na huku sio mzuri.
Sitarudia tena.
Na ukirudia adhabu ingine itakupata kutoka kwa mtume,
Hapo sasa.
Sitaki.
Wachana nayo.
Sitaki.
na ambapo itakuwa mzuri.
Nimesikia Pastor, sitarudia.
Ni sawa?
Sitarudia tena.
Ni sawa. Watu wangu, huyu ni mgonjwa anaitwa Kelvin, na kwa saa hii hatutaweza kumuombea kwa sababu ugonjwa wenye amekuwa nayo ni wa kujitakia, na Waswahili wanavyokuambia msiba wa kujitakia uambui pole, si ndio?
Yes. Yeah. Yeah.
So kitu yenye sisi tutaweza kufanya, nitaweza kumwambia wataweza kuongea na bwana ya huyo bibi mwenye alitembea na yeye aweze kufika mpaka hapa, aombe msamaha mbele yake, na huyo mwanamke pia aombe msamaha mbele ya huyo mwanaume.
Yeah.
Hapo ndipo mimi nitaweza kumfungua na kumweka huru. Ni sawa?
Sawa.
Nimeshukuru sana mzee, wacheni mimi niwaache.
Yeah.
Ni sawa?
Asante, asante. Asante mzee.
Sawa sawa Pastor.
Asante.
Utanisaidia tuna hii kitu ya sauti, mimi nitaweza kuwaacha niondoke,
Asante.
Sawa Pastor.
nitarudi sawa.
Asante Pastor.
Nikishaongea na yeye mtaniambia, alafu mimi nitakuja.
Asante. Asante Pastor.
Ni sawa.